Habari, naitwa Glory. Leo nimewaletea mada nyingine tena, mada nzuri. Ewe kijana, mwanaume ambaye unahitaji kuoa, unatakiwa kunisikiliza. Mada inasema jiepushe na mambo haya ukiwa unahitaji mwanamke wa kuoa. Pointi ya kwanza, jiepushe kuonyesha hisia za kweli. Unajiepushaje kuonyesha hisia za kweli? Unatakiwa usijiachie kwa mwanamke wako ambaye unahitaji kumuoa. Unatakiwa kwanza usionyeshe kama unampenda. Hata kama unampenda, usitakiwe kujionyesha mpaka yeye akafahamu kwamba unafanyaje, unampenda. Jiepushe kumtumia viela ambavyo havina msingi, kila wakati unamtumia tumia tu viela. Jiepushe na kitu kama hicho. Jiepushe kila wakati unachati chati naye, mara habari, mara hivi, mara hivi. Jiepushe na mambo hayo, hayatakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu utakapomuonyeshia vitu kama hivyo, yeye atajua unampenda sana, atakutesa wewe. Pointi ya pili, jiepushe kuongelea mambo ya kufanya mapenzi wakati wote. Wakati wote wewe mapenzi, mapenzi, mara tufanye, mara twende hivi, mara tukaduu, mara tukafanya hivi. Usikubali ukamwonyeshea mwanamke ambao unampenda kuongelea vitu vya kuhusu mapenzi, kufanya mapenzi kwa kipindi kile. Hata kama unahitaji kuwa mvumilivu, subiri. Utakapokuwa na subira, yote yatafuata. Utakapomuoa, yote unayoyataka utayakuta huko. Kwa hiyo unatakiwa kujiepusha kufanya vitu kama hivyo. Pointi ya tatu atachukua mwenzangu.
Pointi ya tatu, jiepushe kwenda kwenye kumbi za starehe ukiwa na mpenzi wako. Unajiepusha vipi? Ukiwa kwenye kumbi za starehe kuna vishawishi vingi sana, hasa ukiwa na mpenzi wako, mwanamke wako, mke wako, mchumba wako. Kuna wadada wengi, kwa mfano maklabu, kuna wanakuwepo, kuna wadada wengi wana mavazi tofauti tofauti ya kumshawishi mwanaume. Pale ukiwa na mpenzi wako, lazima mwanaume kama mwanaume ukiwa alijali, lazima utageuka, utawaangalia. Ukiwa na mpenzi wako haipendezi na wala haileti maana, kwa sababu yule mpenzi wako hatojisikia vizuri, kwa sababu jinsi alivyo mpenzi wako wewe na unayemwangalia ni wako tofauti. Kwa hiyo lazima atahisi kule umefanya nini, umempenda. Kwa hiyo jiepushe kwenda sehemu za starehe zenye wanawake wengi ukiwa na mpenzi wako. Aidha unaweza ukampeleka sehemu iliyotulia, yenye utulivu, kwa mfano bichi, sehemu zilizotulia tulia ambazo wanakuwepo watu wengi wa heshima zao. Hapo unaweza ukaenda na mpenzi wako akarelax, mkaongea mambo yenu, mkawa mko sawa na mkarudi nyumbani kwa furaha na amani.